Ba mdogo nyamaza. Samahani mzee. Naomba nizungumze na mke wangu dakika moja.
Huyu mzee anafeli. Wewe mzee unafeli. Yaani mtu anaongea point hapa.
Kelele! Nyambavu wewe.
Wabaya walimwengu. Sanda ya marehemu.
Hivi umewezaje na umeanzaje kuitisha kikao kikubwa kama kile pale na kuanza kuongea huo upumbavu wako?
Mume wangu pale natetea uhai wa mtu aliyekuwa muhimu katika maisha yangu.
Mke wangu, mimi nakujua vizuri. Mimi nakujua vizuri hivyo vitu vya kipumbavu pumbavu. Ule ni ushirikina.
Hapana mume wangu. Ukiangalia babangu mimi amekufa siku 3 tu. Yaani kaumwa haraka haraka kafa. Kwa hiyo nikaenda kutafuta tatizo la kujua kwa nini babangu amekufa haraka hivi.
Ule ni upumbavu tena upumbavu wa mwisho. Hivi wale watu uliowakalisha pale ni watu wazima wale. Haya, mimi nitaiweka wapi sura yangu?
Utaweka wapi sura yako mbele ya mzazi wangu? Kwa hiyo wewe huwezi kunikingia mimi kifua kabisa. Yaani hauwezi siku yoyote ya tatizo lolote. Tena mbele ya mzazi wangu amekufa kwa kutatanisha, naenda kutafuta solution ya yeye kuwa yani nijue chanzo cha kifo chake. Wewe unakuja kuniambia mimi nakuletea mambo ya ajabu. Huna uwezo wa kunikingia mimi kifua.
Lengo lako lilikuwa ni kunizalilisha mimi, si ndio?
Wewe. Chunga. Toka, mimi naondoka.
Toka. Toka.
Ikumbukwe ya kwamba mimi ndio niliwafikisha mahala. Mimi. Unaleta kuuza. Wewe na marehemu kaka. Unaleta upuuzi mimi. Alafu wewe ole wako. Mimi naondoka. Ole wako. Mimi naondoka.
Toka. Nyumba ya kwako hiyo.
Nasema alafu wewe mpuuzi, kuna kitu nakitafuta kwangu mimi. Na utakipata. Toka. Mpuuzi mkubwa wewe.
Kikao naongoza mimi mamaye. Sasa
Vya kijinga kama hivyo.
Namsikiliza kwa sababu alikuwa yuko tayari kunisaidia kwa sababu ya tatizo la babangu. Wewe haukuwa tayari. Ungeonyesha ushirikiano ningekushirikisha.
Unajua kabisa Shani ni mwanamke mpumbavu ambaye ana akili. Hivi umeshindwa kutafuta hata mtu mzima mmoja ukaenda kumwambia unaenda kumfuata Shani? Naomba unisikilize kwa makini. Ukirudia tena kufanya kitu kama hichi, utanikumbushia mimi ubaya. Kwenda kule.
Umekosea sana. Kitu ulichokifanya, yani bora mume wako angekupiga na makofi. Wewe umeona wapi mdogo wangu? Mtu kafa unamwendea kwa mganga.
Lakini dada, haya matatizo yanayoendelea hapa nyumbani si unayaona? Mara ni yaote, mara nimuone baba kwenye choo, mdogo wangu amuote. Hii kweli ni haki?
Kama unamuona baba yenu nyinyi mlikuwa karibu naye sana na mlikuwa mnampenda sana, ndio maana mnamuona. Jambo lilolifanya sitaki tena kulisikia. Unanielewa? Sitaki kusikia tena masuala ya kwa waganga.
Mimi nilienda kwa mganga ili kuondoa huu mzozo ulioko hapa.
Unatutia aibu. Kuna wazee kibao kule, kuna kina ba mdogo, kuna kina shangazi. Sasa hivi jambo lilokuwepo, tuitishe kikao kama familia, tujue kitoi yuko wapi. Sitaki kusikia tena masuala yako ya kwa waganga. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Heri walinyama kuliko walimwengu wabaya sana. Imani ya wana wamepoteza utu, dhamira hamna. Moto mkali unawaka, hakuna wa kuniokoa. Tafarani, hofu na mashaka, moyoni imeniingia. Subira zao huwa mbaya, kichwani kufikiria, ufanye wema kuwatendea, na bado hawatauona. Uchawi ushirikina umetawala, kukesha kwa waganga, kuwa na imani na Mungu wao ndo hawana. Shetani amekisiri kila kona. Wabaya walimwengu.
Umbea kusutana na kusemezana, furaha yao kwao kuwagombanisha. Usiku na mchana ni watu kiwaona, lakini sivyo wafikiriavyo. Uchawi ushirikina umetala,
Mbona tena mmesimama?
Sasa bwana shemeji, nimepata wazo. Tusiongozane ongozane hivi kama vifaranga vya kuku. Nisikilize. Mimi na wewe tutapita hivi. Nyinyi watatu mtapita huku. Wewe unalionaje hilo swala?
Haipingwi hiyo, sahihi kabisa.
Lakini mume wangu, unaonaje kama mdogo wangu na wifi wakapita hivi, afu mimi nitanyooka tu huku?
Aha. Wao watapita huku, wewe utanyoka.
Mdogo wangu utaenda na wifi, jikaze, wewe nenda tu hivi na wewe mimi nanyooka.
Kwa makini.
Mambo vipi Jeni?
Ah, safi. Karibu za uzima.
Nilikuwa naomba dakika moja tu niondoke. Naomba tuongee. Jeni. Ujana, najua una hasira na mimi mpenzi wangu, lakini sio dhumuni langu au kusudi langu la kutokutokea msibani. Nilibadilikiwa na hali na ndio maana ukaniona sikutokea kabisa kwenye msiba.
Hivyo unajielewa? Nikuulize, unajielewa? Wewe jana usiku mimi nimekwambia nini? Nimekwambia usinitafute, siko sawa, nitakutafuta mimi mwenyewe. Mbona sio muelewa?
Sawa, hilo nalielewa, lakini najua kabisa upo katika kipindi kigumu sana mpenzi wangu. Hivyo lazima mimi niwe karibu na wewe na nikufariji.
Kama ulikuwa unajua umuhimu wa kunifariji mimi, ungekuja tangia msiba umeanza. Lakini nimekwambia, lakini hukutokea. Wamekuja majirani na ndugu wengine. Na unajua kabisa wewe ndo mtu wangu wa karibu, lakini hukutokea. Alafu unakuja sasa hivi unaongea hivi nikuelewe nini?
Nakuomba, hali yangu ibadilika sana. Na kaa utambue kwamba kipindi hichi lazima tuwe wote wawili.
Basi endelea kuwa na hiyo hali yako iliyobadilika. Mimi si naomba uniache.
Ujana.
Hebu niache.
wabaya walimwengu.
Wasikiliza boshe, sawa?
Yeah.
Unajua tumezunguka sana afu ile kindegindege, yani ushaelewa.
Yeah.
Kama vipi, ngoja mimi nipitie maskani hapo nikapate kitu changu. Afu nagawe taarifa na washikaji kwamba Kitoi amepotea.
Ah, hilo halina shida. Alafu wewe kupitia maskani kawaida yako. Acha mimi niende kituo cha polisi wakanipe mrejesho umefikia wapi, kwa sababu changamoto za kumtafuta huyu bwana zimekuwa ni nzito. Au unaonaje?
Basi wewe haita kuchelewa.
Baridi.
Husna huyo.
Mambo mzima upo?
Fresh. Mzima kabisa. Bana mimi nipo.
Mbona huonekani? Siku nimekuja kwanza, pole na msiba, nilikuja pale lakini sijapata bahati ya kuona.
Ah, shukrani sana.
Niambie.
Yaani hata ukiniambia hivyo bado sielewi unachoniambia.
Kasodo umeanza kila nikikutana na wewe, mambo yako ndo hayo ya kila siku. Haya, leo unajipia gani?
Kwa sababu kila nikikuangalia na wewe Husna wewe mzuri kinoma, ila hutaki kulitambua hilo. Mimi kila nikikwambia unanichukia, lakini mimi ukweli nakugaia.
Na yule uliokuwa naye pale kwenu ni nani sasa? Kama na mimi kila siku unaniambia afu sikuelewi.
Yule ni yule na wewe ni wewe. Hapo siku zote mimi mwanamke nikimuona mrembo ndo lazima nimwambie ukweli. Kwa mpaka mimi nimekwambia hivi, wewe ni mrembo kinoma.
Bwana, mimi kuzoea. Kama kuna jingine niambie, mambo yako kila siku unanielewa. Mimi unanijua mambo yangu, siwezi kuwa na wewe.
Sema sikia Husna, nikwambie sawa. Kuna ndugu yetu ambaye alikuja, umeona, katika mambo ya kuzikazika, si unajua tena. Sasa nikawa nimerudisha naye jeneza. Baada ya kurudisha naye jeneza, akaniambia kuna sehemu anaingia kidogo, umeona. Nikasema yule ni mtu mzima anajielewa. Mimi nikatangulia nyumbani. Umeona bwana. Sasa kwa vile yule ni mgeni, sijui hata amepitia njia gani, anashindwa kuelewa. Yaani hapa ninavyoongea hapa naendelea kumtafuta, yaani amepotea. Umeona bwana.
Siwezi kusema nimemwona kwa sababu simjui yupoje, labda wa kike wa kiume.
Mshikaji mmoja tu hivi, mweusi. Umeona? Mweusi afu nywele zake kidogo nyingi nyingi.
Ana simu labda hivi mawasiliano labda na rafiki huku pengine amwezi jua, si mtu mzima huyo. Huenda akawa na rafiki labda ameenda, maana mtu mzima kupotea hivi kirahisi rahisi. Sijui lakini.
Husna, ngoja niendelee kumtafuta maana hapa yenyewe sielewi, kichwa changu hakipo sawa, si unajua.
Haya poa. Poleni basi.
Basi hamna noma. Usiwaze.
Poa bwana, tutaonana baadaye.
Ila nifikirie.
Bwana, haya poa.
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu. Heri walijama kuliko walimwengu. Wabaya.
Wifi, mbona lia? Lu, mbona lia?
Wifi mimi inaniuma.
Najua hilo.
Wifi inaniuma. Yaani jana nimemwona babangu kwa macho yangu mawili, lakini naambia mtaki kunielewa. Kwani mtaki kuniamini?
Mimi nakuamini. Nakuamini fika. Ila naamini vitabu umesoma na unajua vinazungumza nini. Na katika dunia hii hamna anayekaa. Kila mtu anapita katika dunia hii. Si ni wapitaji tu. Kwa hiyo haya ni mapito na kila binadamu atapitia. Najua machungu unayopitia. Nyamaza.
Wifi, sawa, hata kama ndo kumpenda baba sawa, lakini ndo kwa nini msiniamini mimi?
Mimi nakuamini. Natambua hilo. Nyamaza. Haya ni mapito tu. Pole. Basi.
Vipi hapo?
Kama unavyoona hii hali huwa inatokea mara kwa mara pindi tu anapomkumbuka baba yake.
Dada, vitu vingine napaswa ujikaze tu. Najua ulimpenda sana, ila haina budi, ni mipango ya Mungu. Unielewa dadangu? Mimi mwenyewe inaniuma, ila kibaharia tu ojioji tunakausha. Jikaze. Mlikuwa mnaenda wapi?
Ndo tulikuwa tunaelekea kumtafuta ndugu yake, ndo hali yenyewe ndo ikatokea kama hivi.
Nendeni nyumbani mkapumzike. Mimi nitaendelea kumtafuta.
Tuondoke.
Wabaya walimwengu, heri walijema kuliko walimwengu. Wabaya sana, imani ya wana wamepoteza utu, dhamira hamna. Moto mkali unawaka, hakuna wa kuniokoa. Tafarani, hofu na mashaka, moyoni imeniingia. Subira zao huwa mbaya, kichwani kufikiria, ufanye wema kuwatendea, na bado hawatauona. Uchawi ushirikina umetawala, kukesha kwa waganga, kuwa na imani na Mungu wao ndo hawana. Shetani amekisiri kila kona.
Bi mkubwa.
Abe mwanangu.
Vipi, mbona kaa kipweke kama hivi?
Ndani joto mwanangu, nimetoka nje kupunga upepo. Hamna shida yoyote mwanangu, nimetoka tu nje kupunga upepo.
Nisikilize bi mkubwa. Mimi mwenyewe naniuma, nisione kama vile nimetulia kama hivi, mwenyewe naniuma kinoma. Na safari siku zote ni moja. Lakini unapokaa mpweke kama hivi, unaweza kujichukulia hata maamuzi ya ajabu yani. Unaweza ukawaza hata ukajikili mwenyewe. Alafu inakuwa haipendezi katika familia. Umenielewa?
Nakuelewa mwanangu, sikia.
Basi jikaze. Alafu usijitenge kama hivyo, mwenyewe sipendi yani. Sipendi ujitenge tenge. Majemedari nipo nini, maisha yataendelea.
Nakuelewa mwanangu.
Naomba uingie ndani.
Tangulia, nitakukuta ndani.
Wabaya walimwengu, heri walijema kuliko walimwengu. Wabaya sana, imani ya wana wamepoteza utu, dhamira hamna. Moto mkali unawaka, hakuna wa kuniokoa. Tafara.
Mjomba. Mwakilonga.